Nimetambua wewe ni mwema. Masia, tumetambua wewe ni mwema. Jehova, tumetambua wewe ni mwema. Masia, tumetambua wewe ni mwema. Jehova, tumetambua wewe ni mwema. Masia, tumetambua wewe ni mwema. Jehova, tumetambua wewe ni mwema. Jehova, tumetambua wewe ni mwema. Jehova, tumetambua wewe ni mwema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ninakushukuru wewe ambaye umekuja siku ya leo. Asante, Mungu akaweze kukubariki. Andaa tu moyo wako. Tuna mtumishi wa Bwana katika nyumba hii ambaye anaenda kunena nasi katika ibada hii. Fungua tu moyo wako, kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wake akaweze kuachilia ndani yetu. Haleluya. Mungu ni mwema na ninajua kwamba ibada zote za leo Bwana anaenda kuhudumia mioyo yetu.
Amen.
Haleluya. Ni wewe tu ufungue moyo wako na ukamwambie Bwana, masaa na wakati wa kuhudumia moyo wangu yamefika. Baba, nena na moyo wangu. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kuzungumza na moyo wako. Haleluya. Basi bila kupoteza wakati, ningependa tu tukaweke mikono yetu pamoja tunapomwalika Mchungaji Steven akaweze kunena nasi asubuhi ya leo, na Mungu atatubariki. Haleluya. Weka tu mikono yako pamoja, tunaweza kufanya zaidi. Tunaweza kufanya zaidi. Tunaweza Mikono yetu juu na tukampa Bwana sadaka nzuri ya makofi kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Weka tu mikono yako pamoja. Haleluya.
Naomba ukapate kuketi katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikachukua nafasi hii pate kumshukuru Mungu kusaidia wewe tukawe katika yake. Nataka nikapate kumshukuru baba yetu ambayo alia nafasi hii ili tukapate kusikia kwa Mungu. Naomba ukapate kuweka tu mikono yako pamoja kumshukuru baba yetu mahali alipo. Nataka ukapate kuweka mikono ingine tukamshukuru mama ambaye tuko naye katika nyumba. Nataka pia ukapate kushukuru kwa Mungu kukusaidia kuwa katika nyumba yake. Ni nafasi iliyo ingine bora ambayo Mungu ametusaidia kwa neema yake na utukufu wake. Hatuwezi tukajivunia, ni kwa sababu ya ulinzi wake na upendo wake juu ya maisha yetu. Asante kwa kuja Morning Glory na First Service. Licha ya baba kutokuweko, lakini umekuwa mkomavu. Mungu akubariki. Nafasi hii naomba kwamba kanisaidie tusikio kwa yale ambayo Mungu amenisaidia kwamba tukapate kunena kwa pamoja siku ya leo, siku kuu ambayo Mungu ameitenga ili tukapate kumupa utukufu. Na naamini kwamba Mungu atakubariki, atakutenda ndani ya maisha yako. Unaweza, unaweza, unaweza.
Naweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Oh, unaweza Bwana,
unaweza Bwana,
unaweza, hey,
unaweza Bwana, Unaweza, unaweza Bwana.
Oh, mwenye nguvu,
mwenye nguvu Bwana,
Baba,
mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana,
Baba,
mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana,
Baba anaweza, Baba
anaweza Bwana,
hey,
anaweza
Baba
anaweza Bwana,
hey,
anaweza,
oh,
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Baba mtetezi,
mtetezi Bwana,
hey,
mtetezi,
oh,
mtetezi Bwana,
hey. Bwana anaweza, anatosha. Ni nani aliye kama yeye?
Mtetezi Bwana,
Baba,
mtetezi, mtetezi Bwana,
Baba analinda,
analinda Bwana, analinda,
Bwana, unaweza,
analinda, analinda Bwana,
oh,
analinda, analinda Bwana,
Bwana ananena,
oh, ananena Bwana,
Baba
ananena,
unaweza,
ananena
Bwana
ananena Bwana,
hey,
ananena, ananena Bwana,
Bwana atupenda, Baba
atupenda Bwana,
atupenda,
kama yeye
anaweza, anatosha. Baba
atupenda Bwana,
hey,
atupenda, atupenda Bwana,
Bwana unaweza,
anaweza Bwana,
Bwana
anaweza,
unaweza, nani aliye kama wewe? Ukainuliwe Bwana, nani aliye kama wewe? Anaweza,
anaweza
Bwana anaweza,
anaweza Bwana,
Bwana unaweza. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Bwana ni mshindi. Bwana, nani aliye kama wewe? Unaweza, unaweza.
Unaweza, unatosha.
Ni mshindi Bwana.
Petro wa pili, Second Peter chapter 3 verses 18. Second Peter chapter 3 verses 18. The Bible says, grow in grace, in the knowledge of our Lord and the Savior Jesus Christ. To him be glory both now forever. Amen. Katika Kiswahili nasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema ni asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Ukatukuzwe, ukainuliwe, maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mioyo yetu Bwana inakupenda asubuhi ya leo kwamba tukasikie kutoka kwako. Bwana, tunaponena, Roho wako Mtakatifu akapate kunena pamoja na maisha watu wako ambao wameingia katika nyumba hii Bwana, wakasikia kutoka kwako. Neno hili Bwana likawe uponyaji, likawe baraka, likawe ulinzi juu ya maisha yao. Bwana, tutasema kwamba ni asante. Roho zote kinyume na neno lako siku ya leo Bwana, tunaamrisha katika anga hii kwamba haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Roho zote zinazokamata akili za watu wako Bwana, wasisikie neno na ziteka nyara na sielekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatawale ukumbi huu, jina lako likatukuzwe likapewe sifa, maana unatosha. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Asubuhi ya leo nataka nikapate kunena pamoja nawe kuhusu neema, the grace of God. Na nitakupa point 8 9 ambazo zinaweza kukusaidia ili ukapate kukua katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwanza nataka nikapate kuanza na neema ni nini? The grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The grace of God. The Bible says, but grow in the grace. Kuweni katika neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. So pamoja na kumjua Mungu ni neema inaandamana na wewe kumjua yeye ili ukapate kukua ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kukua kazi ya Mungu, katika kukua kile ambacho Mungu ameweka kwako, Lazima neema yake akiachilie ikapate kukusaidia ili ukapate kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika kila jambo kuna kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo wa kitu lazima ukaanze na kuendelea, sio ukaanze na kufifia. Bwana asifiwe sana. Na katika kazi hii ya Mungu ama mwito ambao Mungu ameweka kwako, ni kuanza, ameanza, lakini wawezaje ukapate kuendelea ndani ya maisha yako? Basi unahitaji kitu ambacho kinachoita neema ndani ya maisha yako, ambacho kitakusaidia ukapate kusimama katika pengo la Mungu bila kuchoka ndani ya maisha yako, ukitazamia kile ambacho Mungu ameshakuandalia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema, the grace of God, ni baadhi ya vitu ambavyo sio kawaida mtu akapate kuwa nayo. Ni kitu ambacho Mungu amekiachilia juu ya watoto wake in the mighty name of Jesus. So usishangae na wale ambao wasiomjua Mungu, maana neema ya Jehova haiko kwao, iko kwako wewe mtoto wa Mungu ambaye Jehova ameshakuita ndani ya maisha yako. So Petero anasema kwamba kakueni katika neema yake na kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the key point, kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So neema ni nini? Katika tafsiri yangu nimejaribu nikapata kwamba it is an acceptance and a goodwill. Bwana Yesu asifiwe sana. Regardless of whether we have earned it. Bwana Yesu asifiwe sana. It is an acceptance and a goodwill. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkubalio ndani ya maisha yako. Mkubalio. Yani Mungu anakukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mtoto wangu, sasa nimesha kupenda kwa uzuri, sio kwa ubaya. By the way, my sister and my brother, Mungu akisha kuita amekupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisha kuita amekupenda. Live on looking around. Live on looking the environment. Akisha kupenda, akakuita, akasema utaniimbia, akasema utaniomba na nikubali. Mungu amesha kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So upendo huu sio upendo wa kawaida wa leo na kesho hakuna, ni upendo wa milele. Watu wakupende, wasikupende, wakupokee, wasikupokee, akisha kupenda akaachilia neema kwako, imeshakwisha. Watakaa, watachoka na kukuchukia, lakini mwisho watakufuata. The grace, it is undeserved favor and it can't be earned. It is something freely given to us by God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho huwezi kuifanyia kazi. Maana ingekuwa inalipwa ama inatafutwa, basi hungeweza. Because kuna watu ambao wana kile kitu ambacho wanaweza kufanya juu chini ili wakapate kuipata. Lakini it is not earned. Ni kitu ambacho Mungu anakiachilia free. Sasa ni wewe ukapate kukipokea ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. The grace of God. The grace of God. The grace of God. The grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio inatusaidia tukapate kudumu katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio inatusaidia tukapate kusonga mbele. My brother, my sister, hii kitu ni ya dhamana ndani ya maisha yetu. Usiichukulie rahisi. Ni kitu ya maana na lazima ikapate kutafutwa ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. What will you stand on wakati you are accused? What will you stand on wakati watu hawakutaki? What will you stand on wakati watu hawasemi ukapate kuingia? It is on the grace of God. In the mighty name of Jesus. Ni neema ya Bwana peke yake itatusaidia. Ni neema yake Bwana itatusafirisha katika jina la Yesu Kristo. Neema ikawe pamoja nawe, my sister, my brother, in the mighty name of Jesus. Hauhitaji proposal ya mtu yeyote ndani ya maisha yako kwa ajili ya kitu chochote. Ni neema tu ya Bwana itakusaidia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. The grace of God. Na haikubaliki na kila mtu. Saa zingine ni sumu kwa watu wengine. Saa zingine ni piko kwa watu wengine. Saa zingine ni mshale kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So neema ndio itakayokusimamisha ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuwa katika neema, my sister, in the mighty name of Jesus, because we are to want to achieve in the name of Jesus. Paulo akasema sijafika, lakini niko katika njia ili nikapate kufika in the mighty name of Jesus. By the grace of God tutafika. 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 Hatujafika. Wanaweza kukuangalia ndani ya maisha yako wakaanza kuhesabu mahesabu, tangu akapata kumjua Mungu ni nini ameshafaidika, lakini we are on the way. The grace of God iko pamoja nasi tukafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Neema ikakusaidia ndani ya maisha yako. The grace, hey, neema yaweza kukufanya ukacheka bila mtu kukuchekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kukupa amani bila mtu kutengeneza anga ya amani. Yaweza kukulinda bila mtu kuachilia maaskari wakakusingire unapotembea kati ya maadui. Yaweza kukupitisha mahali ambapo watu wameogopa, lakini iko pamoja nawe, nasema wanangu, twende.
Kubadilisha mioyo ya wachawi waliosimama kinyume nawe, wakati amri, maana neema iko kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini wakati amri? Maana wanajaribu njia hawawezi, mara wanajaribu ingine hawawezi, mara wanatafuta kwingine hawawezi, mwisho wanasema hapana, kuna mchawi wa wachawi hapa, hatujui ni mchawi gani ako pamoja naye, lakini neema ya Bwana, oh shakata, neema ya Bwana iko pamoja nasi, neema ya Bwana iko pamoja nasi, neema ya Bwana iko pamoja nasi, neema ya Bwana iko pamoja nasi. Hiyo inakuamsha asubuhi, huna chai lakini inakupaka mafuta ya Bwana. Mtu anapokuona unatembea na afya yako, anasema na huyu mtu ni aina ya mtu gani? It is the grace of God ndani ya maisha yako. It is the grace of God. Oh, shakata, ni neema ya Bwana, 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 ni neema ya Bwana. Hey! So tutapita kati yao, tutapita kati yao, tutapita kati yao, katika mipaka wameweka, usipite. My brother, my sister, utapita in the mighty name of God. Najua wanadamu wana ujuzi wa kuweka viwango, lakini hawatakuweza. The grace of God iko pamoja nawe, the grace of God iko pamoja nawe, the grace of God iko pamoja nawe, the grace of God. Yes, the grace of God. The only thing we are prideful ambayo hawana. So little comparison. Kwa nini wanaendelea wako mbele na mimi pate nyuma? Hawana grace. You have the grace. You have the grace. You have the grace. Yaweza kukuponya ndani ya maisha yako. Yaweza kukusaidia mahali ambapo hauwezi. Yaweza kukubeba mahali umeshindwa. Oh, shakata. Yaweza kukutia nguvu mahali umechoka ndani ya maisha yako. Yaweza kukusaidia. Oh, shakata. Kila mtu wakati ameinua mkono wa mwisho akasema haiwezekani, neema inajitokelezea ndani ya maisha yako. Oh, shakata. In the mighty name of Jesus, inatokea, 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 inatokea in the mighty name of Jesus. Neema, the grace of God, bonus gift ambayo Mungu anapatia watu wake. So be confident in your life, my sister, my brother. Be confident. Be confident. Coming in the church, coming in the house of God, be confident. There is a grace. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Tuko na neema, tuko na neema, tuko na neema ya Bwana, tuko na neema ya Bwana, tuko na neema ya Bwana, tuko na neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema hii lazima itafutwe. Haiachilii. Huwezi kuachilia joka. Kama Mungu hawezi kuachia kwa joka. Hatunakimbia napata hapana. Hii lazima upige kamba kwanza. Bwana asifiwe. Lazima upige kamba kwanza. Kisha piga kumaliza. Sema now you are right. Can you get it? Bwana asifiwe sana. So, Ya kwanza itakupate kukua katika neema ya Bwana. Love. Love. Love itakusaidia. Msomaji nisaidie katika Efeso 5 kwanza. Waefeso 5 mstari wa kwanza. Hivyo fuateni Mungu
Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
kama watoto ambao wanaopendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo fuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo
kama Kristo naye
kama Kristo naye
alivyowapenda ninyi,
alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu.
tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kajitolee ukampende Mungu. Kitu cha kwanza cha kukusaidia ukapate kupata neema ndani ya maisha yako ni upendo ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini upendo? Neema ina mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ina mwanzilishi na kuna mbeba neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoki from anywhere, ina mbebaji, na huyu mbebaji ndio Mungu unamtafuta ndani ya maisha yako. Sasa huwezi ukanidanganya kwamba ati uko neema na wewe mwenyewe hujapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kitakusaidia lazima umpende huyu mbeba neema kwanza. Yesu asifiwe sana. Lazima ukampende mbeba neema, na ni Jehova mwenyewe. Ukipenda Jehova, neema iko kwako. Ukipenda Jehova, neema iko pamoja nawe. Ukipenda Jehova, neema iko kwako. Lazima ukampende Mungu. Hii haina mchezo. Lazima ukaifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, fanyia kazi kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo ndio Mungu anataka. Hakuna siku Mungu atakuja kwa mtu kama hajaweka kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ameweka kuimba, na mtu ameweka kucheza vinumbi, mtu ameweka kunena neno la Mungu, mtu ameweka ni usher, kuna mtu ameweka ni security, kuna mtu ameweka ni mzee kanisa, kuna mtu ameweka ni mchungaji. Lazima kile kitu ukakifanyia kazi, Mungu akapate kuona kwamba you are qualified, ndio atakuhesabu kwamba unampenda ndani ya maisha yako. Sasa kumpenda Mungu maisha watu ni kumfanyia kazi kile ambacho ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho ameweka kwako ndio anataka akapate kuona. Wacha kusema Mungu nakupenda. Fanya kile ameweka kwako akaone kwamba na kweli unampenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata style yako ya kukaa kama mtoto wa Mungu lazima ukaichunguze ukaone hii style namna gani ndani ya maisha yako. Ninapotembea anafurahi ama hafurahi? Hata kazi unapofanya tu, style unafanya kazi, unamfurahisha ama humfurahishi? Bwana Yesu asifiwe. Na vile unavyomtumikia katika nyumba yake, kweli anaona kweli umekomaa ama huja, umeiva ama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilinifanya siwezi kufanya jokes.
Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuchoka na kile ambacho Mungu ambacho ameweka kwako, maana najua kile ambacho ameweka kwangu ni neema na ibeba. In the mighty name of Jesus. Naweza kukosa leo, waweza kukosa kesho, siku ifuatayo ukapata ndani ya maisha yako, maana umebeba kile ambacho Jehova ameweka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama upende Mungu na moyo wako wote. Hata nilipo Kericho kaenda katika kanisa la mbali Wonders Grace. Omba. Akaniuliza, ndugu wewe unalia nini? Shida. So Mungu anaweza kukufanya kwa njia zote zake, kwa kile ambacho ameweka ndani ya maisha yako, ni kwa ajili ya manufaa yako, sio yeye. So hii neema inatusaidia kuishi katika hii dunia ya baba muovu aliyerushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa down down katika kanisa kuabudu jijazia pia. Lazima ukampende Mungu kwanza. Fanyia Mungu kuona, lakini wakati Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio Mungu anataka. Akishaona maisha moyo, this grace will carry you all over the day of your life. Itapepa nyumba yako, itapepa kazi yako, itapepa mipango yako yote, itapepa watoto wako, itapepa ndoa yako, itapepa kila kitu ndani ya maisha yako. The grace of God. Pili, loving for others. Ndio loving for others, kupenda wengine. Acha nikuibie siri. Akaku never. Bwana Yesu asifiwe sana. Never hata ruhusu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anafanya ni kudeal, yani kukudeal, equip you, kukutengeneza, akakuponde, akakuweke kwa barabara, kwa vile vitu ambavyo vilivyofanyika kabla haumjamjua, na katika barabara hii sio kana kwamba haviko, viko vimekutazama na macho kila wakati unapotembea. The Satan is watching you kwa kila kitu ambacho unachokifanya, kwa maongezi unayoyafanya, kwa kazi unayoyafanya, amekuangalia. The accuser of everything ndani ya maisha yako, hii akapate chembe chochote ambacho atakachokisimamia yaweze kukukasirisha ndani ya maisha yako, aweze kukuchukiza, aweze kukutukana ndani ya maisha yako. Lakini kama Jehova amesha kuweka kwa barabara, hii vitu vyote vitakuwa vinakutazama tu na macho, lakini haviwezi kukugusa because of the grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
1 Corinthians kuongea yangu 13 verses 7. 1 Corinthians 13 verses 7.
Huvumilia yote,
Uvumilie yote, uamini yote, utumaini yote, usitahimili yote.
huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote,
Upendo haupungui wakati wowote,
bali ukiwapo unabii
bali ukiwapo unabii utabadilika.
utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Sikiwapo lugha sitakoma, yakuwapo maarifa yatabadilika.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu
Kwa sababu tunafahamu kwa sehemu
na tunafanya unabii kwa sehemu,
na tunafanya kwa sehemu,
lakini ijapo ile iliyo kamili
lakini jambo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika.
iliyo kwa sehemu itabatilika.
Hayatakubadilisha ndani ya maisha yako, hayatakufanya ukawe tofauti. In the mighty name of Jesus. Mtu akikukosea ni kama hajakukosea, unaendelea kumpenda ndani ya maisha yako. Je, umeshajua kwamba adui huwezi kumpika na uadui, unampika na neema ya Jehova ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukiingia sehemu ya adui ako shujaa kukuliko. Ukienda kwa mwili ataenda kwa mwili na ndio ataongezeka ndani ya maisha yake. Ukienda kwa kutukana ndio ataongezeka kwa kukutukana. So unachofanya ndani ya maisha yako, akikutukana unanyamaza, akikutukana unacheka. Neema ya Bwana inafanya kazi, neema ya Bwana inafanya kazi, inachukua mtindo wake. In the mighty name of Jesus. Hawatakubadilisha na mambo yao, hawatakubadilisha na mitego, hawatakubadilisha na uchawi, hawatakubadilisha na kitu chochote. Neema ya Bwana iko pamoja nawe. In the mighty name of Jesus. Kukapatikana mtu katika nyumba ya Bwana ambaye atakayelipisha mazuri kwa mabaya. Shaka takola. In the mighty name of Jesus. Mtu ambaye hatachukizwa na yale ambayo yananena kinyume naye. Oh, shakata. In the mighty name of Jesus. Bwana, tumebadilishwa kutoka kwa yale mwili tumeshatoka, tumeingia katika roho ya Bwana akakusaidia tukakue katika neema yake katika jina la Yesu Kristo. So, ende maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu sasa amekutu. Yesu asifiwe sana. That's what aliye wakati Farisayo na upanga aliamuka akatoa mtu sikio. Kana kwamba hakuwa anafanya kitu cha maana. A very important things. Protecting the master. Yes. Wenye walikuwa wamepanga sasa kupika misumari. Lakini pamoja na tena fanyia kazi. The difference. Do you see the difference? Napenda kwa kule. Love enemies. Love others. Love your friends. Yesu asema, love your brother. Love the grace of God on you.
More in grace whenever faced with neighbors. More in grace whenever we are faced with difficult neighbor. Ni kitu ambacho ni choice na lazima otherwise hutaiweza. Lazima ukadirie na ukarimike na uamue. Nitampenda kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Is when the grace of God itakuja. Real test is loving those who don't. Bwana Yesu asifiwe. That is the grace why love no wrong. Don't remember any wrong. The grace of God doesn't carry wrong. Haibebi mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawapende sisi Mungu alitupenda na akatu. Who are we not to love others? Now how are you going to Mungu? Huku mimi kuona siku sana. Lakini when you value him, when you love him or her, kumkubatiana. Lakini Yesu asipenda maadui. Yesu asifiwe. 3. Joy. Joy.
Maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu
iwaokoayo wanadamu wote
ndio huokoa wanadamu wote
imefunuliwa,
imefunuliwa.
nayo yatufundisha kukataa ubaya
Naye inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na uteuwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Neema ikakusaidia kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwambie kwamba wewe chakula wewe kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wana yawa isi God knows. Raia ndani ya maisha Bwana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. You cannot go in the grace. Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana kwa wako akisema Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Furahia. Furahia ndani ya maisha yako. Itakuwa mlango wa neema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja neema kwa Bwana Yesu asifiwe. Joy attracts his. Utasoma kwa wakati mwingine Isaya wako. Number 4, patience. God is a God of patience. Bwana Yesu asifiwe sana. And he works best in our life when we are patient like him. God is patient and he works best. Best. Anafanya zaidi sana ndani ya maisha yetu tu wavumilivu. Sasa wewe sio mvumilivu, chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. His grace, it was his grace that helped Job. Patience. Yakobo 5 mstari wa 11. Yakobo 5 mstari wa 11.
Sema, angalieni twawaita heri
Angalieni tunaita heri
wao waliosubiri.
wale waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu,
Mumesikia habari ya subira yake Ayubu.
mmeuona mwisho wa Bwana,
Mumemuona mwisho wa Bwana,
ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema,
kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
mwenye huruma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa neema ikaje ikakae kwako. Uwe mtu ambaye unayevumilia. Ukuwe mtoto ambaye unayevumilia. Kuna mapito yako, my sister, my brother, yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto yapo. Na yapo kwa ajili ya mwanadamu ambaye anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ambayo tunaishi, majaribio yako, japo umeokoka, japo Mungu yuko pamoja nawe, magonjwa yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenge zipo, lakini neno la Mungu linasema kwamba vumilieni. Yakobo 5:11, vumilieni, maana Mungu hutenda makuu kwa wale ambao wanaovumilia ndani ya maisha yao. Sio kumaanisha kwamba changamoto utapitia, Lakini haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Ako pamoja na wewe. Katika Danieli 3 ukisoma kuendelea, vijana watatu Shadraka, Abednego wako katika ukabuni, wakeni wanajua Mungu, wanamfuata Mungu, sheria wamezishika pamoja na Jehova, wananawiri. Lakini baadhi na hayo wanaandaliwa moto, tena wanawekwa kwa majaribu, wakisema usipobao utarusha ndani ya moto. Changamoto sipo, my sister, miteko iko, mapiko yapo, lakini yasikufanye ndani ya maisha yako ukabadilisha moyo wako. Maana neno linasema kwamba Mungu hufanya kwa wingi kwa wale ambao wanavumilia. Katika ndoa kuna kutoelewana ipo, na haimaanishi kwamba Jehova hayuko pamoja na wewe. Vumilia my sister, vumilia my brother, maana Mungu anasema anafanya kwa wingi kwa wale ambao wanaovumilia ndani ya maisha yao. Ikaleta mfano wa Ayubu. Siku zote anasherehekea na watu, anawapa chakula, wanakula, anaita masikini, anapeana kile ambacho ako nacho na maisha wake. Unampenda Mungu. Shetani akamwambia Mungu kwamba kuna mtu anakupenda kwa ajili ya vitu. Usipende Mungu kwa ajili ya vitu, mpende na moyo wako wote. Tulivyo navyo ni bonuses ambazo Mungu ametupa, lakini haitabadilisha mioyo yetu tukaweke kule. Watoto ametupa, lakini hatutabadilisha mioyo yetu tuweke kwa watoto. Kazi ametupa, lakini hatutabadilisha mioyo yetu tukaweke kwa kazi, maana siku moja yaweza kuisha. Iwapo ulipenda kazi na ikaisha, basi itabidi ukamwache Mungu, maana wewe sio mvumilivu. In the mighty name of Jesus, Job akavumilia kwa mapiko ndani ya maisha yake, akapigwa na vidonda. Bibi akamwambia, curse God will die. Job akamwita mpumbavu. Bibi yake akamwita mpumbavu, maana hujui tulikuja with nothing na tutaenda with nothing. In the mighty name of Jesus. Kama Jehova ameamua, basi yeye mwenyewe atatenda ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Changamoto sipo, my sister, my brother, vumilia ndani ya maisha yako, vumilia, vumilia, utafika, vumilia, atakufanyia, vumilia, atakusaidia. Wajaribu kuishi viwango vyote ili ukaridhike, lakini haiwezekani ndani ya maisha yako. Nimekuja na ujumbe, ukavumilie ndani ya maisha yako, kavumilie wakati wacha, kavumilie wakati wacha, kavumilie wakati wacha, wamekukataa, vumilia ndani ya maisha yako. Ina matina moja kwa wakati wacha, na neno linaniambia anafanya makuu kwa wale anaopenda, kwa wale ambao neema iko kwao, katika jina la Yesu Kristo. Vumilia.
Vumilia my sister. Vumilia. Yapo. Hatuwezi kushinda. Danieli waliorushwa ndani ya simba ambao hujawahi kuwaona. Aliona. Hujawahi kukutana na yeye leo tuone. Hujawahi kuwaona. Kutana nao tunaona zikimbia zikikwenda musha. Tunaona kama imetoka kwa fence lakini wacha pate. Angalia mama. Oh. Kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwashindi wale jamaa. Nasema hatuwashindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama walitushinda mbona tushinde? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakatembea kwa moto, yani moto iko lakini na mimi nichoma kidole. Wewe jaribu. Enda tembea ndani uone. Imani waje washe twende uone. Hatuwashindi hao jamaa. Wale jamaa walitusiti. Wanatusiti mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuvumilie. Vumilie. Jaribu mwaka tu maji. Holy Spirit. Mwaka kwa Mungu. Alafu hatuwashindi wale jamaa. Hapana. Walitushinda. Mbona tushinde? My sister vumilia. My brother vumilia. Mama vumilia. Baba vumilia. Hii changamoto ni za lazima. Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. We shall overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. We are the children of the grace. Shall overcome. Ndani ya maisha yetu. Vumilia. Narudia, vumilia. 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 Right attitude. Right attitude. Want to see grace at work. Kitaka kuona neema katika kazi, yani sasa ikifanya kazi, keep a good attitude in the midst of storm. Will see God. Yesu asema First Peter.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
ninyi vijana
nyinyi vijana,
watiini wazee.
tiini wazee,
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu,
mpate kuhudumiana,
mpate kuhudumiana.
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
Mungu huwapika wenye kiburi
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
na huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Having good attitude in the midst of Bwana Yesu asifiwe of God. Right attitude in the midst of the storm. The inner Pronunciation ya changamoto. Bwana asifiwe sana. Yaani ghafla, lakini sasa inasema attitude yako, yani isibadilishe attitude. Asifiwe sana. Yaani unaenda kupe. Yaani ghafla. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa forward, never backward, with right attitude. Where failure, you have right attitude. Where mfua, you have right attitude. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeweka business. Yesu asifiwe sana. Yaani right attitude. Example. Yaani ya kufuka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Right attitude in the midst of the storm. Mungu atakujaza na neema. Atakujaza na neema ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yangu naona. Number 6, giving. Giving. The more you give, the more you increase to give more. Hallelujah. 2 Corinthians 9. 2 Corinthians 9:8.
Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu anaweza kuwajaza kwa neema nyingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote
ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mkapate kuzidi sana
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
kwa kila tendo njema. Yani give. Give. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani have a heart of giving. Give. Give. Press more. Bwana Yesu asifiwe sana. Give. Sasa hii napea God. Kwa Mungu. Give. That's what the Bible is saying. When you give more, makes grace to increase in you. To have a lot, give.
Utakuwa katika neema. Give. Give. Be cheerful giver. We sow. Ama chochote unachopanda ndicho unachofanya gani kupanda kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kwa geti. Kipanda hapa, nafuna tu hapo. Yesu asifiwe sana. So when you give, you will have more supply. Utakuwa na vitu vingi, riziki zitakuja kwako kwa wingi na utaendelea kupatiana. Shindwa cheka. Bwana yeye akapata. Yesu asifiwe sana. One ndugu amelemewa na ukamwangalia na macho, saidia yeye akapata. More grace will come on you. Inasema wewe ndio ataendelea kuweka. So ukisaidia haimaanishi kwamba utapungukiwa. Unapopatia ndio utaendelea kukua katika kuwa na wingi, ndipo ukapate kupatia tena. Sasa waweza kufunga mlango wako kwa kutopea. Unaweza kufunga neema kwa kutopeana. Bwana Yesu asifiwe sana. So give. Give. Mungu Yesu. Sasa wewe mbona usipatiane? Give. Give. More grace will come on you and utakuwa na vingi. Riziki zitachaa, zitaendelea, zitaendelea, ili ukapate kuendelea kupatiana katika kazi ya Mungu. Patia in the mighty name of Jesus. Katika watu patia. Kama kuna kitu Mungu ameweka kwako na kichafuri, patia wengine, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu amekusaidia umeokoka na unaona dada yako anatembea katika njia ambazo unaona zitamuharibu, kampatie ulicho akabadilike ndani ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Na Jehova atakusaidia ndani ya maisha yako, atakujaza, ataweka riziki sana in the mighty name of Jesus. Akakujaze ili ukapate kupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona 6 9, andika 7 here, alafu andika Luka Mtakatifu, alafu 8 andika trust, alafu.